Kiujumla, kwanza tunashukuru Mungu, wachezaji wameitika na wachezaji mpaka sasa hivi waliowasili ni 22, bado watatu ambao watawasili kesho. Kusema ukweli kwamba mazoezi ndo tumeanza leo rasmi na section zitakuwa asubuhi na jioni kuanzia kesho, na vijana wako tayari kwa ajili wa Burundi siku ya Jumapili saa 10 ili tuweze kufanya vizuri.
Hali ikoje ya wachezaji kuelekea katika mchezo huo?
Hali nzuri kwa sababu kila mmoja ana ari na hamu ya kucheza mechi. Ina maana hapo la mwisho tunamwachia mwalimu kwa sababu yeye ndo atajua nani na nani anaanza, lakini kila mmoja ana hamu ya kucheza mchezo wa siku ya Jumapili.
Umesema wachezaji watatu ndio hawajafika mpaka leo, ni nani na nani na kwa nini hawajafika?
Tiketi yao nadhani mpaka siku ya Jumatano kuamkia Alhamisi watakuwa washawasili ni Simon Msuva, Kibabage pamoja na Himid Mao, unatarajia kuingia siku ya Jumatano usiku kuamkia Alhamisi.
Vipi kuhusu Samatta kapteni pamoja na Thomas?
Samatta na Thomas wameshawasili na wapo kidogo tumewapa ofu, nadhani kuanzia kesho wataungana wenzao.
Hali ikoje kuelekea katika mchezo huo? Benchi la ufundi, MENEJA, wachezaji, morali ikoje na dhumuni kubwa la mchezo huu ni nini hasa?
Dhumuni kubwa kwa ajili ya preparation ya mechi yetu na Tunisia. Sasa na maana lazima tushinde ili tujue nini tatizo na wapi tumekosea, wapi tumepatia ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wetu na Tunisia. Ina maana kwamba tunajua kwanza tuna mchezo mgumu, Burundi ni wazuri, tunawaheshimu, ila sisi tutacheza ili tuweze kujua wapi tunapoenda na wapi ambapo tumepaacha, ili mradi tu tufike yale malengo ambayo tulijiwekea.
Shukrani.
Asante sana.